Asante kwenye msalaba hapo juu. Asante. Taomba mtageukia kwa juu hapo hapo. Njooni mgeukie hapa chini hapo.
Watarisheni makao mbinguni, nani wakaribishe kwangu.
Basi mwache nafasi eneo hili, sogeeni mbali kidogo ili kuruhusu hili zoezi kuendelea. Wekeni chini hapo hapo. Toeni nafasi kwenye njia, kwenye njia. Toeni nafasi kwenye msalaba wa Kristo. Asante kwaya, inatosha. Asante kwaya. Kwenye msalaba njoo simama hapo katikati hapo. Msalaba wa Kristo. Ah, wewe simama hapo hapo.
Tuombe. E Mungu, yabariki makaburi haya, watume na malaika wako watakatifu wayalinde, na hawa ndugu zetu Agapiti na Katarina watakaozikwa humu, roho zao zifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu hawa waliofariki. Tuitikie, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea wanafamilia na wote wanaohuzunika kwa vifo vya hawa ndugu zetu Agapiti na Katarina.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, wape kitulizo wote waliofiwa, na tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani.
Twakuomba utusikie.
Tuombe Mwenyezi Mungu kwa imani na matumaini tuendelee kudumu katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kuwaita hawa ndugu zetu Agapiti na Katarina kutoka uzima huu. Tunaiweka miili yao udongoni irudie ilikotoka.
Nitaomba washuke walimu wanne hapa, washuke wauguzi wanne pale. Wauguzi wanne wenye nguvu, walimu wanne wenye nguvu. Bado mmoja, muuguzi mmoja pale. Haya, tuwakabidhi wauguzi wengine, mnawakabidhi.
Naomba msogee nyuma, sogeeni nyuma kidogo. Sogeeni nyuma kidogo tafadhali. Wa Mungu upendavyo kutendewa na.
Asante kwa Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu.
Asante.
Tunamkabidhi huyu ndugu yetu Agapiti kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Agapiti, katika maji ulibatizwa. Tunaomba Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Agapiti, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Sogeni, sogeni nyuma, sogeni nyuma, sogeni nyuma tafadhali.
Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu Katarina kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katarina, katika maji ulibatizwa. Tunaomba Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Katarina, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Asante. Basi natoa utaratibu wa kuweka udongo.
Na Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima ya kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele wape, e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Nikiomba sasa mtoe njia vizuri, watawa masista mlioko na mabradha kama wapo, naomba mweke udongo. Katekista wekeni udongo, alafu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.